Kwa majina naitwa Salum Abdalla Mkwayu, mwanafunzi wa mwaka wa tatu, kozi ya Multimedia Technology and Animation.
Ukienda kwa panchi hiyo sauti itakuwa nzuri.
Unaelewa nini maana ya rushwa ya ngono?
Rushwa ya ngono kwa ninavyofahamu ni uhitaji wa kitu kutoka kwa mtu ila kwa kuofa mapenzi.
Inasemekana wahadhiri ndio chanzo kikubwa cha ngono mavyuoni, unasemaje?
Hilo jambo la kusema wahadhiri ndio chanzo kikubwa cha rushwa za ngono mavyuoni linaweza likawa sahihi kwa upande mmoja au mwingine, kwa sababu wahadhiri wao ndio wanawacontrol wanafunzi. Sawa, kwa hiyo wao wana power kubwa katika elimu za vyuoni. Kutokana na power yao ile, mara nyingi huonekana wao ndio wanaongoza kutaka mapenzi kutoka kwa wanafunzi. Lakini kwa namna nyingine naweza pia nikawatetea. Sometimes sisi wanafunzi pia tunaweza tukawa ndo chanzo cha wao kufanya mambo kama hayo. Wanafunzi, sababu zipo nyingi, inawezekana ikawa za kimasomo, ukaribu wa wanafunzi na wahadhiri usiokuwa wa faida za kimasomo, yani sio academic issues, wanakuwa tu mabesti wa karibu. Hiyo nayo inaweza ikapelekea hisia au mihemko baina yao. Kwa hiyo wahadhiri wanaweza wakawa ndo chanzo kikubwa, kwa sababu wao ndo wana control elimu kubwa ya chuoni. Lakini kwa namna nyingine wanafunzi nao pia inaweza tukawa ndo sababu.
Ni sababu gani zinapelekea watu kujiingiza kwenye vitendo vya ngono?
Sababu kuu za kujiingiza kwenye rushwa za ngono kwa wanafunzi mara nyingi inakuwaga ni uhitaji. Kuna ile swala la courseworks, swala la masomo na ufaulu. Ikumbuke kwamba vyuo vina limit sana katika masuala ya kusoma na ufaulu wake. Kwa mfano kuna sheria za coursework hizi. Usipofikisha coursework fulani hauwezi ukafanya mtihani wako wa mwisho, yani UE. Kwa hii nafikiri inakuwaga ni sababu kubwa. Itapelekea mwanafunzi aende akaombe favor kwa mwalimu, bwana, sijafikia kiwango hiki, naomba unisaidie. Sasa kama ni jinsia tofauti, kuna aina za misaada. Wapo watakao kuwa royo, watasema basi nitakusaidia, labda nitakupa special exam maybe, sawa. Watakuwa wengine watahitaji hayo mambo kama hivyo. Lakini wengine wanaambiwa kwamba kabisa kiwango hiki kishafika, haipaswi kuja kuniomba. Lakini wanaenda wao wenyewe wanafunzi wanaforce, inakuwa hivyo. Au mwingine mwalimu sasa akishamuona huyu alokuja ni jinsia tofauti, amevutiwa naye, basi naye atasema kwa sababu huyu ana shida hii, ili nikutekelezee, basi nipe kitu fulani, ambayo ndo ataofa mapenzi, na hapo ndo rushwa ya ngono inapo rise.
Utachukua hatua gani unapokutana na swala la rushwa ya ngono au hatua zipi zichukuliwe?
Hatua kwa sisi wanafunzi bwana, hatua za kuchukua za ngono ni ngumu, nisiseme uongo, na wengi tunakuwa waoga. Kwa mfano dada zetu wakikutana na hili swala, maybe anahitajika na mhadhiri wake, linakuwa gumu kwa sababu tuna swala la kufeli, kama nilivyokuambia mwanzo kwamba elimu ya chuo inakontroliwa na mwalimu. Sasa ukitaka kuchukua hatua kama umehitajika kimapenzi, wengi tunakuwa waoga, itakuwaje, itakuwaje, atanifelisha, mambo kama hayo. Sasa hiyo inakuwa hatua kuzichukua inakuwa ngumu sana kwa wanafunzi, hasa wa kike, hata sisi wanaume tunaogopa kufeli, na chuo ndio elimu kubwa kuliko elimu za chini. Kwa hatua ila hatua sahihi kwa mfano zinahitajika, mtu inabidi aende kwa viongozi wake wa chuo, kuna guidance counseling, zile department zipo, natakiwa mtu afike, na pia kuna taasisi kubwa za kupambana na rushwa, inabidi mtu afuate ile sheria ahudumiwe. Ila tatizo sasa linakuja pale nyuma kwamba mtu anakuwa muoga na career yake. Unaweza ukamshtaki ikaenda ikawa imeisha fresh kwamba mimi na huyu tena basi tumtaka tena ikaisha, lakini kuna kubaniwa. Tunasema kuna kubaniwa ile, shangaa mwisho wa siku una carry somo, unarudi miaka mingi au una disco kabisa.
Mtazamo wako ni upi kuhusu swala la rushwa ya ngono?
Mtazamo wangu mimi ni jambo kwanza kijamii, kidini halikubaliki. Sawa, kwa sababu swala la mapenzi ni swala la kawaida, inabidi watu tukubaliane. Sio swala baya kwamba mhadhiri kuwa na mwanafunzi. Mimi sidhani kama ni swala baya. Ila je, makubaliano yenu yamekuwaje? Sawa. Kama kweli wao wahadhiri amekuwa Amempenda binti mwanafunzi, ni swala sawa sahihi, tufuate zile sheria za kitamaduni, za kijamii, za kidini za kuwa wapenzi. Na kama kweli mimi mwanafunzi ni sawa, unamfuata mhadhiri mnaongea, lakini ni ngumu sana. Kwa hiyo nafikiri mtazamo wangu kwamba walimu na ni swala la rushwa la ngono sio jambo sahihi. Tusitumie ngono ili kupata jambo. Sisi wanafunzi wala walimu wasimforce. Swala mapenzi si la kufosiana, ni swala la makubaliano zaidi.
Lakini nasikia bwana, kuna watu wanafanikiwa kwenye swala la rushwa ngono. Wewe unalionaje? Unalizungumziaje?
Ni kweli kuna watu wamefanikiwa, na sio wamefanikiwa, wengine wanafanikiwa. Ni kweli wanafanikiwa kupitia rushwa za ngono. Unakuta mtu alitoa rushwa ya ngono na sasa hivi yupo sehemu fulani hivi kubwa, maybe ana gari, amefanikiwa au ameolewa kabisa. Yani rushwa ya ngono imempatia kazi au imempatia A kwenye masomo kwa upande wetu sisi. Kwa hiyo sometimes nyingine tunapata C, tunapata C flat hizi, lakini mwenzangu kapata A kwa sababu katoa rushwa za ngono. Ni kweli wanafanikiwa. Sasa sijui niwaongeleaje kwa sababu wanafanikiwa kwa upande wao, ila wasiangalie tu positive side kwamba ya anatoa mapenzi, napata grade A, napata GPA kubwa, then what? Sawa, then what? Napata kazi, then what? Unakuwa ushautumia mwili wako pasipo kuwa, kwanza inakuwa sio willing ile just in return kwamba umetaka. Kwa hiyo mimi naomba ili jambo, mtazamo wangu sio sahihi na sio zuri. Tutafute vitu kwa way iliyokuwa sahihi. Na pia ni wahusie wahadhiri watupe na nili kama hiyo marks ziwe sahihi kutokana na sio kwa sababu mtu kakupa kitu ndio in return iwe hivyo.
Unatoa ushauri gani ili watu wasijihusishe na masuala haya?
Ushauri kwa huko mavyuoni, ushauri wangu wanafunzi tuwe makini, hilo la kwanza. Tuwe makini. Na nikisema tuwe makini kwamba sio tusiwe karibu na wahadhiri, tuwe nao karibu ila kwa benefit ya kimasomo zaidi. Na tukirudi kwa wahadhiri nao watulee kama wao ni walezi wetu. Tumetoka nyumbani tunakuja chuoni, wao ni walezi wetu sisi. Tumekuja huku kulelewa. Kwa hiyo watuchukulie kama sisi watoto zao, wasituchukulie kama mtu yoyote alikutana naye barabarani. Sisi bado tunasoma, tunahitaji, tuna future kubwa, inabidi watutengenezee future iliyokuwa nzuri. Sasa wakituingizia haya masuala ya mapenzi inakuwa haipendezi. Na pia sisi wanafunzi tujijali, tujione kwamba tunahitajika kufika sehemu fulani kihalali. Kwa hiyo tunafika, tunabidi tufike kihalali, tusitumie miili yetu ili kupata zile nafasi.
Na nini kifanyike ili kuzuia rushwa ya ngono?
Na cha kufanyika ili kuzuia rushwa za ngono nafikiri ni swala la mindset na ukombozi wa fikra. Inabidi tuzikomboe fikra zetu sisi kama wanafunzi na walimu. Pia tuwe na huruma ndani ya mioyo yetu. Hilo ndio jambo la ku. Pia tuwe na Mungu. Unajua vitu vingine vinafanyika kwa sababu tunamweka Mungu mbali. Nafikiri tukimweka Mungu karibu, ili swala la rushwa za ngono itakuwa linapotea taratibu. Tukikosa ile imani, ukimchukulia mtu bwana natoa imradi nipate, inakuwa kwa ila ukijisikia ile imani imekuingia, basi utu, tunasema utu. Ya, tuwe na utu ili swala la rushwa za ngono ni gumu kupambana nalo kwa sababu utu na unatofautiana. Ila tuwe na utu ili kupambana na rushwa za ngono.